The popping video sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni story ya Tanasha Donna Oketch kuingia Bongo. E bana, watu wengi sana wamepata shauku na mshtuko, maana hatukutegemea. Sasa tumeona video ikimwonyesha Tanasha Donna Oketch ameweza kuingia Tanzania usiku wa leo, yani nazungumzia masaa ya sasa hivi. Mwanamke pekee ambaye watu wengi wanazungumza mambo mengi sana wakidai kwamba hapendi kamera na asiyependa kiki. Ameingia Tanzania lakini ameingia kimya kimya mpaka raha. Sasa watu wengi sana wameanza kujudge vile ambavyo wanafahamu vitu vingi kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Kwanza si tuliamini kwamba atapokelewa na Diamond Platnumz pale, lakini hakuweza kumpokea Diamond Platnumz mpaka sasa hivi. Aliweza kufika kimya kimya, ameingia kimya kimya sana, kwa sababu hata hakuweka kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia IG huwezi kukuta, kwenye ukurasa wake wa Twitter huwezi kukuta akitoa information kwamba anakuja Bongo. Lakini pia si tukaamini labda basi Hamisa Mobetto kwa sababu ni shoga yake wa karibu pamoja na bidada Nandy, yamkini wakawa wanajua kwa sababu ndio moja pia kati ya mashoga wa karibu sana wa Tanasha Donna Oketch ambao wapo kwa huku kibongobongo. Lakini pia tukimzungumzia na bidada Jihad Dimak, ni moja pia kati ya bidada ambaye ana ukaribu sana na Tanasha Donna Oketch. Hatukuona basi wakiwa na information zozote wala hatukuona kama wamefika kumpokea. Bidada Tanasha kaingia kimya kimya na watu wengi wakiamini kwamba katika safari yake ya kukaa Bongo basi anaweza akatumia usafiri ambao utakuwa elekezi kutoka kwa baba mtoto wake. E bana, mambo yameanza kuwa moto. Watu wanasema ya kwamba Nasib Junior in the house king karudi nyumbani. Jamani, kumenoga sasa hivi. Tunamkaribisha Small Lion, huyu lion mdogo. Tunamzungumzia Nasib Junior, katoto ambako kamefanana na baba yake balabala. Watu wanasema hawaamini kama ni ukweli. Hivi ni kweli kwamba home is the sweet home, Simba Junior amefika Bongo ama ni utani? Sasa sisi kwa sababu tumeshuhudia klipu ya video ikimwonyesha Tanasha Donna Oketch akiingia Tanzania usiku wa leo, lakini by the way katika hiyo klipu ambayo tumeweza kuipata kutoka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kutoka pia kwa mapaparazi waliopo huko nje, hatujamuona Nasib Junior pale, lakini tunaamini yamkini basi kwa namna moja ama nyingine kuna mengi ambayo tutazidi kuyajua. Tanasha Donna Oketch kafika Bongo, watu wengi wanajiuliza amefika Bongo kufanya nini? Either ana project ambayo amekuja kufanya ama ni mitikasi yake tu mingine mingi ambayo yeye amekuja kuifanya. Tanasha Donna Oketch alituahidi akasema ya kwamba kwenye library yake ya nyimbo ana nyimbo nyingi sana, anachanganyikiwa aanze na ipi. Sasa sisi tukirudi back to the story, tunaamini kabisa ya kwamba kuna mengi ambayo atakuwa amemleta Tanasha Donna Oketch Bongo. Yamkini ikawa ni mambo ya kifamilia kati yake na baba mtoto wake, lakini pia yamkini ikawa ni mambo ya kikazi. Na hapo sasa kwenye mambo ya kikazi ni kwamba kwa sisi shauku yetu basi imelala hapo, tukiamini kwamba itakuwa ndio moja pia kati ya sehemu ambayo itakuwa imemfanya yaweze kutua Tanzania kibongobongo, kwa sababu alizungumza mengi sana kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz, akadai kwamba hawezi tena kuwa kwenye mahusiano mpaka amalize mitikasi yake ya mziki, na atakaa hata zaidi ya miaka miwili mitatu ndio aweze tena kuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kilichomleta Bongo basi itakuta ni mambo ya project zake, mambo ya mziki, na kuna mengi ambayo itakuwa yeye anatamani kuyafanya ili sisi mafans tuone. E bana, sasa hivi hii ndio story ambayo iko hot kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha Donna kutua Bongo ndio habari ya mjini, ndio the popping story sasa hivi. Yani yeye ndiye anazungumziwa vichwa vya habari, clip ya video sasa hivi ndio imeenea katika mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz hajaweza kufika kumpokea baby mama wake, lakini pia tumeona jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ametua Bongo kuweza kutumia gari la baby baba wake Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza kuacha gari huko Bongo akaondoka nalo, lile gari ambalo aliweza kuzawadiwa na Diamond Platnumz, yamkini pia akalitumia, ama pia kuna mengine mengi ambayo tunaweza tukayafahamu kadri ambavyo siku zinazidi kusogea. Sisi tutajua mambo mengi sana ambayo tulikuwa hatuyajui, na ndio sasa tutaanza kujumlisha matukio, tutaanza kuunganisha unganisha vipande, alafu sisi tutapata full picture kwamba okay, Tanasha Donna Oketch alikuja kwa sababu hii na hii na hii. Tusisahau kwamba kuna jambo kubwa ambalo limeanzishwa ama tumewasha na Tigo, ambapo itafanyika kupitia Wasafi FM, ambapo Diamond Platnumz tayari ameshaanza kufanya mambo mengi tu ambayo tumeyaona. Basi watu wengi wakihisi labda amekuja kwa sababu ya surprise itakayofanywa kwa moja pia kati ya wasanii ambao watapanda jukwani. Sasa sisi hatutaki kuzungumza.
Sana tumekujuza tuna hiyo story kuhusiana na jinsi ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kutisha, ameweza kutua Bongo kimya kimya, na ni kweli ni bidada asiyependa kiki, ameweza kufika kimya kimya, na sisi sasa tutamfuatilia tujue kiundani zaidi amekuja Bongo kufanya nini, ni project gani imemleta Bongo. Na tumeona pia mapaparazi walikuwa wanajaribu kumhoji, lakini kama design fulani hivi hajapenda sana kuonekana kwenye kamera kwa siku ya leo, and that's why clips za video ambazo zinasambaa ni tu akiwa ametua Bongo Tanzania pale, ikionekana hakuna mtu yoyote ambaye ana ukaribu naye, yani tukimzungumzia Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz pamoja na Nandy kuonekana kumpokea bidada Tanasha Donna Oketch, ambao sisi tunaamini hao ndio mmoja pia kati ya watu ambao ni wa karibu sana kwa Tanasha Donna Oketch. Tunasubiri tuone mengi ambayo yatajiri kuanzia itakapofika kesho, na kadri ambavyo masaa yanazidi kusogea, basi sisi tutafahamu mengi zaidi nini kimemleta Tanasha Donna Oketch Bongo na dhamira yake halisi ni kufanya nini, lakini na jinsi ambavyo siku zinazidi kusogea tutajua kilichomleta bidada huyu hapa Bongo, kwa sababu mambo yameanza kuiva, mambo yameanza kuwa moto. Tukumbuke tu kwamba mtalaka hatongozi. Mimi ni Tataina wako Ania, na cha muhimu unafanya kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana notification. Bye bye.